Michezo ina uwanda mpana ambapo baadhi ya nchi zimenufaika na kupata sifa kupitia wanamichezo wake. Kwa Tanzania, mwamko wa timu za mijini kwenda vijijini kushiriki michezo ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo bado uko chini, hali ambayo inahitaji jitihada za makusudi kuondokana na hali hiyo. Padre Amos Nyanda, mdau wa michezo, akifanya kazi ya utume wilayani Misungwi, lakini kitovu chake kikiwa kimekatwa Sumve wilayani Kwimba, anasema kujifunza kwa kuona kutawafanya wanamichezo vijijini kupata maarifa.
Kwenda vijijini kama fursa ya fedha inaruhusu ni jambo jema sana, kwa sababu ukuta kijijini kwanza mtu anacheza mpira kwa mapenzi, hana interest nyingine au maslahi yoyote tofauti na kucheza mpira. Na ukimkuta kweli kule kijijini anacheza ni kipaji, ukimpandisha ukamsaidia vizuri akafika hali ambayo ni ya klabu ya juu, utakuwa umepata mchezaji mzuri ambaye atatumikia timu ya klabu, lakini pia atatumikia hata taifa.
Baadhi ya wanamichezo wanasema timu kubwa kwenda vijijini kutaibua ari mpya kwa vijana kupenda michezo.
Mwanza Veteran kuja kucheza mechi kama huku inaonyesha kwamba hata huku tunakuja kuonyesha umahiri wetu wachezaji wa zamani, ambapo kuna vipaji ambavyo vimejificha huku. Wakiona wachezaji wa zamani wanakuja kucheza huku wanapata hamasa.
Vilabu vikubwa kama Simba, Yanga, Azam na Mtibwa tunavishauri wale wachezaji wale malejendari na wenyewe wao wanatembelea vijijini ili kuibua wachezaji mbalimbali ambao ni wa umri mdogo.
Vijijini pia kuna watu na kuna wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana, kinyume na watu wengi ambao timu nyingi ambazo ziko mjini wanavyoamini. Wachezaji wengi wapo vijijini, nimeishi mjini, nimeishi vijijini, nimeona vijijini pia kuna watu, kuna vipaji vingi, lakini wanakosa ma role model. Pale kijijini wakuta hawajawaona watu ambao wametoka kwenda timu kubwa. Wale watoto hawajui kama wakikazana kwenye mpira, wakikazana na mazoezi wanaweza kufika mbali.
Hata vilabu vikubwa kama Simba, Yanga, Azam na Mtibwa tunavishauri wale wachezaji wale malejendari na wenyewe wao wanatembelea vijijini ili kuibua wachezaji mbalimbali ambao ni wa umri mdogo.
Katika ziara hiyo, licha ya kutoka sare katika michezo miwili iliyocheza, Mwanza Veteran inajiandaa kwa bonanza la soka litakalofanyika wilayani Misungwi lililoandaliwa na Padri Amos Nyanda likishirikisha timu 8. Graciana Mahega, Star TV.